Yes, vipi wakuu? Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, tunakuomba tu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Steve.
Yes sir.
Karibu sana kutoka Sumbawanga. After long umekuja na City imefanya ile kitu. Hao ndio washindi wa Carabao Cup. What's your take?
Amazing, beautiful game ambayo imekuwa na vituko kiasi. Watu first half hawakutaka kutoka kwa lango lao, lakini mwishowe wakaamua kukubaliana kuwa baba anapo discipline mtoto lazima mtoto akubali kuwa ni baba na mdiscipline. Na leo ilikuwa ni baba na mtoto. Mtoto amekubali kuwa baba bado ako na hekima. Ndio.
City second half wamekuja tofauti na venye walikuwa first half. What really changed? Na hatukuona sub, ni ile tu tumeona something has just been confidence imekuja juu, hawaharakishi kupiga mpira, mtu anatulia nayo venye anataka, inapangwa. After short time ya kwanza ikapatikana, ya pili ikapatikana, na wakaendelea na hiyo system mpaka wamekeep clean sheet na wao ndio washindi.
Ile kitu ambao mpira ilianza kushinda Arsenal kuanzia dakika ya 38. Ukijaribu kuangalia kutoka dakika 38, Arsenal waliingiwa wakaanza kusakamwa. Na immediately walianza kusakamwa, Pep aliambia wachezaji, sasa hawa watu wanacheza nini defense game. Ile kitu tutafanya, tucheze tu mpira hapo katikati, wa kuanguka anguke, wa kuumia umie, wa kushinda ashinde. Wale wakaamua kucheza mpira yao. Kwa sababu ukijaribu kuangalia dakika za kwanza hadi dakika 38 tulianza kucheza mpira wao. Mpira ule unachukua, unasimama, unaongoja mtu aje, haji. Hadi mwishowe ikawa sasa ni ile mchezo wa paka na panya. Na mwishowe panya akapatikana, akafungwa kengele. Na sasa yuko ndani ya mdomo. Ndio.
Tumeona wachezaji wengi wanaanzanga kama mastriker, wanaenda hapo wakiwa madefender. Hata Saka alikuanga defender, saa hii ni offensive. O'Reilly abadilishwe position.
Philosophy ya Pep Guardiola siku zote ni ngumu sana kuielewa, kwa sababu anaweza katoa hata goalkeeper akawa ni striker. Unabaini kuwa Champions League kuna mahali Walker ameishika goalkeeper na akakosa kufungwa. Is the only player in the world mwenye ameingia kwa goalkeeper na akashika na akakosa kufungwa. Kwa hivyo philosophy ya Pep Guardiola ni ngumu. Akijaribu kuangalia zile game ambazo enye mnacheza naye, yeye ana twist kidogo. Na ile twist kidogo nimesababisha huyu kijana akapigwa viboko viwili. Hiyo ndio kitu ambayo imetokea. Ile tu kutwist tu kidogo. Anacheza defense, ana curve, akuji, fanya hivi, enda mcheze mpira pale, lakini hii mpira pitisha kwa wing. Ukijaribu kuangalia Bernardo Silva, ile mpira ambayo alikuwa anacheza imewakanganya zaidi kwa sababu alihold. Ukijaribu kuangalia kama striker wetu ambaye leo tulikuwa tumempatia newspaper asome, ukijaribu kuangalia dakika ya kwanza hadi dakika ya 20 hakuweza kuguza mpira hata moja, lakini wale watu ambao walikuwa wanamsakama watu watatu. Je, hawa wengine hawangekosa kufanya kazi? Ndio sababu umeona defender ndiye ama holder ndiye amekuja kufunga zile bao, kwa sababu mafikira yao ni Semenyo ama Doku ndio afunge bao, wakapota naye funga bao ni mtu mwingine tofauti. Hiyo ndio hapo ndio game imebadilikia. Ndio.
So as you know, tumemiss kauli mbiu.
Kauli mbiu siwezi kosa kutoa kauli mbiu. Siku zote unapotembea kwenye mazishi, unapotembea kwenye mazishi ambayo yalifanyika leo, mwanzo usianze kupiga nduru ukisema huyu aliyekufa halikuwa na deni yangu, na unakosa kuelewa aliyekufa leo hii ni mtoto wa miezi 2 ambaye hana mauti hata kidogo, ni ng'ombe imempiga teke ya tumbo. Kauli mbiu hiyo ndiyo.